Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Wakizungumza katika baraza la Umoja wa Wazazi, wanasema wameshtushwa na ongezeko la vitendo vya ukatili kwa watoto vilivyoripotiwa kutokea hivi karibuni katika baadhi ya wilaya za mkoa wa Kilimanjaro na kuona kuna haja ya wazazi kuongeza ulinzi kwa watoto.
Mimi ni waombe ndugu zangu, kuna tukio limetokea Mwanga la mtoto kuuawa. Nimepata taarifa nyingine kwamba limetokea hapa jirani yetu tena Hai, mtoto wa form 2 amekwenda kanisani na baada ya kutoka kanisani akatekwa na watu wakamuua, wakamweka udongo machoni, wakamfanya na ni wa kike, wakamfanya vitu ambavyo siwezi hata kusema kwa kupitia kinywa changu. Ndugu zangu, hii dunia inakuwaje sasa? Tumefika mahali pabaya. Sasa kazi yetu kubwa wazazi ni kwenda kutoa taarifa kwa wazazi wenzetu, tuwatunze watoto.
Wakati mwingine utaona wazazi tunaachia watoto kwenda kucheza bila kujua labda yuko wapi au anacheza na nani. Wakati mwingine wazazi tunaona kama wakati huu ni wakati wa mahindi, ni wakati ambao usalama sio mzuri kabisa. Unaweza kuacha mtoto au unamtuma peke yake bila kuangalia hata muda. Na pia inabidi tuwaeleze watoto wetu ukweli wa maisha. Wakati mwingine unakuta wazazi tunahangaika na mambo mengi, lakini hatuna muda na watoto, hatuna muda. Kwa kweli inabidi wazazi tuwe na muda wa watoto, swala zima la maadili.
Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini Simon Sirro akiwa mkoani hapa na alieleza hatua zilizochukuliwa na jeshi hilo ili kukabiliana na wimbi la mauaji ya watoto lililoibuka.
Mtoto wa kwanza kauawa. Niko Dodoma nikajiuliza kuna nini hapo tena? Anabakwa, anauawa. Wa pili, wa tatu nikatuma timu kutoka Dodoma. Wamkamata huyo kijana na baba yake mdogo. Baba yake mdogo ndio mganga wa kienyeji anatembea naye. Amwambia auwe watoto wadogo wa miaka mpaka 15 wa kike na kuwabaka.
Akiwa wilayani Siha, katibu wa Umoja wa Wazazi mkoani Kilimanjaro akatembelea ujenzi wa nyumba za watumishi na kutaka kutumika kwa mfumo wa control number katika matumizi ya fedha.
Tuliagizwa kutoka kwenye kamati kuu ni lazima tuwe na nyumba za watumishi wa chama kila wilaya, mkoa. Maagizo hayo yalishuka huku kwetu, ndo tukawa tunayasimamia. Lakini nichukue nafasi hii kwa sababu ya mimi na miezi 2 sasa hivi tangu nihamie hapa. Na bahati nzuri hii ni wilaya yangu ya sita kwa jitihada nazoweza kwenda kwa ajili ya kuzunguka, lakini kwa maendeleo ya ujenzi wa nyumba za watumishi nyinyi mko namba moja. Jana nilikuwa niko Rombo, maneno matupu, na wewe ni pacha wako yule, lakini nimeona tu maneno na kurusha kwenye mitandao kubwa. Nashukuru. Kimoja tu ambacho mimi ni washauri, hizi hela bado zinaingia kwa mfumo wa chama na nyinyi hamziingizi, tukaja mkaziombea. Hilo kidogo mtaniumiza mimi au mtamuumiza katibu. Niliombe hilo katibu, wewe unajua chochote kitakachoingia ingiza kwenye control number. Iombe hiyo pesa ni ya kwenu, wala sisi hatutumii, hamna mtu mwingine atakayetumia. Utakavyo.
Matarajio yetu kwamba uungwaji mkono ambao tumeupata kwa jamii, kwa maana ya wana CCM na wananchi wa kawaida ambao wanatoa michango yao, utaweza kusaidia kuendeleza ujenzi huo ambao kwa sasa uko katika hatua hiyo ambayo nimezungumza ya renta. Na matamanio yetu sisi kama Umoja wa Wazazi wilaya ya Siha, kwa maana ya kamati ya utekelezaji wilaya, ni kuona ujenzi huu unakamilika hadi ifikapo mwezi wa 8. Hata kama itazidi kidogo, basi angalau mwezi wa 9 jengo lile liwe limekamilika na hatimaye liweze kuja kuzinduliwa rasmi. Ujenzi unatakiwa ukamilike kwa gharama ya shilingi milioni 63. Lakini mpaka sasa nadhani kwa namna ambavyo tunatumia ubunifu wa kupunguza matumizi, ujenzi ule unaendelea na nadhani tunaweza tusifike katika hicho kiwango cha BOQ ambacho kinaonyesha ni milioni 63.